Ni kama alikuwa anatumia maneno ya kejeli yenye viashiria vya matusi. Kwa hiyo aliwakwaza watu wengi. Kwa hiyo basi zima ilikuwa linamshambulia yeye, lakini dhamiri yake ilikuwa ipo kwa usoni na mizimu ila kwa usoni ilikuwa ni mtu ambaye hatetereki wala haumizwi. Ndio Baba Mtakatifu anasema inapoibuka migogoro aidha ndani mwangu mimi au baina yangu na mwingine kwenye safari hii ya matumaini ya mwaka huu 2025, huwa kuna desturi ya kuibua pia hisia na migongano mingine. Yaani kama inakuwa hypothesis afu baadaye inakuwa tena tatizo lingine. Anasema hiki tuwe tayari nacho tunapofanya safari ya hii. Ninyi mlioenda nje sasa, njiani vipi, mlienda kwa amani sawa sawa? Siri ya mtungi aijuae kata. Tunaambiwa kila mara tukutana na changamoto, aidha tolea mfano kama tumepanda basi, tumeshatoa fedha zetu, tumekodisha basi, au tupo kwenye meli au tupo kwenye treni, ikileta itirafu tunaanza kutafuta kwa nini treni haijaandaliwa vizuri, sivyo? Kwa nini basi halikuandaliwa vizuri? Kwa nini sijui fundi kama ni gari yetu binafsi hakuandaa vizuri? Kwa nini zinakuwa nyingi ambazo majibu yake yanakuwa ni magumu kweli? Siku moja niliwatania wakina mama pale redioni, niliwaambia hivi, wakina mama ninyi, tunapoona kwenye mitandao ile ya kijamii zile viklipu vile kwamba mama amekutana na ujumbe ambao hajauelewa kidogo, anakwenda kwa mwenzi wake anamuuliza, niambie huyu ni nani? Hivi ni kweli anataka jibu la uhakika? Hivi kweli amejiandaa kupokea hilo jibu analoliuliza? Na lengo la kupokea hilo jibu ni ananiambia, badala ya kufanya hivyo, kwa nini tu mama yule, ili kufikia suluhisho jepesi kabisa, yani ili kesi ishe mapema, angefanya utafiti wake, anambia mwenzangu, nimekuta message ya namba fulani kwenye simu yako, nimeshamtafuta, nimemfahamu ni nani, jambo hili halina afya kwangu wala kwako, hebu tuache hii biashara. Hapo tena mgogoro utaendelea, utamnyenyekesha, ataomba msamaha, sivyo? Sasa unasema niambie huyu ni nani? Are you ready for that answer? Kwa hiyo ndio hiyo tunapokutana na hizo changamoto za chombo, huwa tunaanza kuhoji kwa nini zinakuwa nyingi, kwa nini zinakuwa nyingi, pasipo kupata utatuzi wake wa haraka ili tusonge mbele na safari. Twajikuta twajizubaisha kuendelea mbele katika safari ya matumaini. Ama wakati fulani tunakutana na dosari za kimazingira, pengine mashimo, pengine mvua kubwa kama leo, pengine upepo mkali, tunaanza kuumia ndani mwetu. Kama ni barabara tunasema yani kodi zetu zinaisha bure, watu hata hawawajibiki. Samahani wahandisi ambao mpo humu na kazi tano ndio. Watu hata hawawajibiki. Kama ni mvua, yani hii mvua ya leo, ningejua. Sasa usingeangalia kwenye mtandao, si wanaonesha kwamba hali yao itakuwaje. Na malalamiko mengi, mimi huwa nasema, are you ready to encounter those problems and to solve the problems? If you are not ready, why are you complaining? Yaani kwa nini ulalamikie ubovu wa barabara kwa sasa hivi tunaposafiri safari hii, ukifahamu pengine wahusika na uthubutu hata kuwapigia simu na kuwacharura na kuwahimiza. Mama yangu mmoja hapa yupo kati yenu namfahamu, yeye alikuwa akiendaga kwao kijijini anapiga makelele kweli, barabara nyumbani kwao ni mbaya, na anasema mimi nitawashambulia, na kweli ana nafasi ya kuwashambulia. Leo hii barabara nyumbani kwao ni mkeka, na kwambia ni kati ya barabara nzuri ambazo zimetengenezwa hapa Tanzania. Hongera mama, anajijua mwenyewe. Amesaidia ile barabara imekuwa nzuri kweli. Sasa ni makelele yake, si ilikuwa ni mpango. Lakini hoja yangu ni kwamba tulikutana hizo dosari za kwenye safari za kimazingira, kama hatupo na uwezo wa kuzitatua, haina maana yoyote kuendelea kuumizwa ndani mwetu, za tuzorotesha katika safari. Hivyo hivyo pia tukutana na dosari, nasema watu visirani, vyombo vya usafiri na hata katika mazingira. Baba Mtakatifu anasema hayo yote yakiendelea kukutawala, kuibua hisia hasi, Hautaona thamani ya safari ya matumaini. Na inawezekana zile neema, wema, huruma ya Mwenyezi Mungu silete tija mwisho wa safari yako ya hija ambayo unakwenda kuifanya. Iwe hija sasa hivi katika makanisa na vituo vya hija, au hija tunayoelekea kuelekea mwaka huu wa kijubilei mpaka siku ya hitimisho lake kuu. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Atasema lakini baadaye huku namna bora ya kufifisha hizo vita, namna bora ya kufifisha hiyo migongano ndani mwetu au baina yetu na wengine, ili tufanye safari bora ya matumaini katika mwaka huu wa kijubilei. Lakini anasema yanapotokea hayo yote, kumbuka na wewe tangu jubilei ya mwisho ya mwaka 2000 tulivyofanya mpaka leo hii miaka 25 jubilei hii hapa inayofikia sasa hivi, uliishi salama, haukuwahi kuwa na migongano na watu, haukuwa kikwazo kwa watu wengine, haukuvuruga amani, haukuvuruga safari za watu wengine. Anasema kama wewe ukijitathmini ndani mwako ukigundua pengine labda kwa miaka miwili ulikuwa na changamoto fulani, au kwa wengine kwa miaka hata 10 walikuwa na changamoto fulani, au mwingine miaka yote 25 hii tangu tumebeba jubilei maana yake ni nini? Jubilei maana yake shangwe. Ndio ilikuwa wimbo maarufu kipindi kile, sivyo? Tangu tulipoimba wimbo huo mpaka leo hii tunapoimba kama mwali wa moto tumaini langu linawaka. Je, haukuwa na dosari hapa njiani? Haukuwahi kuwa kikwazo? Kama imewahi kutokea namna hiyo na mantiki hiyo, basi tambua kwamba ni rehema tu ya Mungu imekufikisha hapo. Mungu alikuvumilia. Kwa hivyo nawe omba rehema na neema ya Mungu uweze kuwavumilia wasafiri wenzio katika safari hii ya Jubilei. Tumsifu Yesu Kristo. Ipo robo ya safari alafu muda ndio umeisha. Waraka wa maaskofu Katoliki Tanzania mwaka huu kwenye ujumbe wa Kwaresma unasema simameni imara. Baba Mtakatifu ndio alitengeneza pia msingi. Yeye katika hati yake hiyo anasema safari ya kijubilei ni safari ya kuishi imani Katoliki. Baba Mtakatifu Francisco anasema katika hiyo hati yake ya kijubilei kwamba kama matumaini haya tutayarishi, sisi kwa hakika tunaalikwa kuwa mabalozi wa imani. Sisi wa Katoliki tuwe mabalozi wa imani katikati ya jamii ya wanadamu. Na anasema tutafaulu kuwa mabalozi wa imani katika safari ya jubilei kama tutakuwa na uthubutu wa kuangalia chemchemi ya chimbuko la imani yetu. Na chemchemi ya chimbuko la imani yetu katika hiyo hati anasema si kitu kingine chochote bali ni moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu. Moyo mtakatifu wa Yesu. Anasema kila mara tuione chemchemu hiyo inayotonatona katika moyo mtakatifu wa Yesu, ambao muda wote unaonekana kama umejeruhiwa, lakini bado ni mbichi. Hauna kiashiria cha kufa, una kiashiria cha uhai muda wote. Si ndio nyinyi kwenye beji yenu, sivyo? Unatona damu ila bado ni moyo mbichi. Anasema kwamba tukumbuke jeraha katika moyo mtakatifu wa Yesu ni sababu ya chuki na ukatili wa wanadamu. Sababu ya chuki na ukatili wa wanadamu. Kumbe basi chuki, fitina na ukatili ni mafumbo ambayo yalitamani kufifisha safari ya matumaini ya Kalvario, lakini hayakufaulu. Kamwe yasiwe sababu ya kufifisha safari yetu ya matumaini katika mwaka huu wa matumaini, mwaka wa Jubilei. Msifu Yesu Kristo. Kwa tunapoalika kuangalia chimbuko hilo katika moyo mtakatifu wa Yesu, Baba Mtakatifu Francisco anasema sisi hatupaswa kuwa sababu, ninyi wanataaluma, kwa weledi na ufahamu, kwa imani mlionayo, mnapaswa kuwa sababu ya kufifisha hizo hila za chuki, fitina na ukatili, na kwa sababu ya matumaini kwa watu wengi kwa kuishi imani yetu Katoliki. Hapa pia anaturudisha kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Kwa haraka haraka, kama mtu yupo tayari atusomee waraka kwa Warumi sura ya 5 18 19. Waraka Mtume Paulo kwa Warumi 18 19. Nayoongea hapo hapa, maana wengine tunaangalia hapo. Father Vic, ulishawahi kumbe Roho Mtakatifu alikuangaza kuandika baadhi ya madondoo. Lakini hasa mkazo wake ni ile aya ya 19. Yupo tayari amepata?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Warumi sura ya 5 aya 18 mpaka 19. Basi tena kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. Kwa sababu kama kwa kiasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake waliingizwa katika hali kwa kutii kwake mmoja watu wengi wameingizwa katika hali ya wenye haki. Neno la Mungu.
Kwa hivyo kwa neno hilo tunaona nafasi ya kuwaingiza wengine katika mahangaiko na fursa ya kuwatoa wengine katika mahangaiko ingawa hawastahili. Sisi hatukustahili, tuliingizwa katika mahangaiko. Sababu sisi tulikuwepo wakati wa Adamu anaingia fanya vurugu zake, hatukuwepo, sivyo? Ilikuwa haki yetu sisi kuingia katika mahangaiko ya Adamu? Hapana, haikuwa haki yetu. Na ndio Paulo anasema pia kwa sababu ya Kristo mimi na wewe pia tumepata haki ya kupata hiyo chemchemi ya uzima ambayo pia haikuwa mastahili yetu. Kama ingekuwa kadiri ya malipo yetu isingalikuwa hivyo. Lakini tukumbuke maneno yale ya Mzaburi ya 103 yanayosema Mungu ana uwezo, Yesu na Maria. Mungu ana uwezo, upo. Mungu ana uwezo wa kuweka mbali mabaya yetu sawa sawa na ilivyo umbali wa mbingu na ardhi kwa huruma yake. Kwa anasema nasi sasa tukifahamu ubaya na fitina na ukatili wa watu, tukithubutu kuwa mabalozi wa kuwapatanisha wao, tukiwabeba katika safari yetu ya hija, tunakuwa fursa ya wao pia kupata neema na baraka za mbinguni. Kwa sababu kila mara tukifanya safari ya hija tutambue kwamba Mungu yupo katikati yetu. Yaani Kristo yupo katikati yetu. Na yeye anawasha moto mpya ndani mwetu kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu. Nilisali hapa sala mwanzoni, nilisali. Kuna mtu anatoka parokia Mtakatifu Dominiko Mbezi Juu? Hamna. Hii ni sala ya Father, ni sala ya somo wangu Mtakatifu Dominiko Guzman. Hiyo sala yake ambayo mimi nimetumia kusali hapa mwanzoni. Anataja nafasi ya Mungu wa Utatu Mtakatifu katika maisha yetu. Sema, Mungu Baba uliyetuumba, tunazidi kuomba utubariki. Mungu Mwana uliye katikati yetu, endelea kutuponya. Na Mungu Roho Mtakatifu, fungua masikio yetu na macho yetu na imarisha mikono yetu. Tufanye kazi ya umisionari vyema ulimwenguni kote. Lakini tuna malaika mlinzi, sivyo? Kwa hiyo malaika mlinzi atusaidie kwenye safari yetu hii kama hujaji, atuongoze na atusimamie ili maisha yetu ya hapa duniani iwe heri ya kurithi mbingu. Ndio muktadha ambao anasema Baba Mtakatifu Francisco hapa. Kwa hiyo hoja yake nyingine anasema kila mara safari yetu ya kijubilei inazaa matumaini mapya ndani mwetu. Tunaonja hiyo nguvu ya Bwana kuwa pamoja nasi. Tunafahamu tukifanya safari ya kijubilei kwa nini Mungu hasa yuko pamoja nasi. Na tunafahamu kwa kipekee zaidi uzito wa Mungu kuwa pamoja nasi. Anatualika tena tumwangalie Paulo mtume ambaye anasema ni mwalimu bora katika hili. Waraka kwa Warumi sura ya 8 aya 35 hadi ya 39. Hii maarufu wengi mmeshawahi kuisikia sana. Naomba nisome, bado mtu. Nasoma.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Kuna swali niulize mimi, kama ile hospitalini anasema ile kibao au nguo, niulize mimi. Ni waraka kwa Warumi sura ya 8 aya 35 39. Ninasoma. Ni nani awezaye kututenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwapo wala wenye uwezo haviwezi kututenga na upendo wa Kristo. Neno la Bwana. Kumbe Baba Mtakatifu Francisco anatukumbusha kwamba ile adha katika safari ikichochewa na imani yetu kunachipuka matumaini mapya, ingawaje kunakuwa na magumu mengi ya kutosha kwenye safari yetu sisi kama mahujaji wa matumaini. Sasa hapa ndio turudi kila mmoja katika taaluma yake, katika nafasi yako, ama katika wajibu wako unaotumikia sasa ama uliowahi kuutumikia kwa nyuma. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yaliharibu safari ya jubilei ya miaka 25, si ndio jamani? Ama yapo kadha wa kadha ambayo yanaharibu safari ya miaka 25 hii ya jubilei au mwaka huu wa kijubilei. Nitoe mfano mmoja tu kwenye kuelezea hapa ili twende haraka haraka. Florence Binchotis, nafikiri nimepatia jina lake sawa sawa. Florence Binchotis, nafikiri niliongea na siku moja, sikumbuki kama niliongea na wewe, nitolea mfano wake. Alikuwa ni kijana maeneo ya jimbo la Kivu Kaskazini, Kongo. Wengine lazima mshawahi kusikia kisa hiki. Florence, huyu kijana Mkongomani akiwa na miaka 25 alikuwa anafanya kazi katika forodha ya mpaka wa Rwanda na Kongo. Yeye akiwa ni Mkongomani. Akiwa zamu akaletewa nyaraka za kupitisha, ulikuwa mchele kwa ajili ya kwenda kwa matumizi ya kawaida ya watu wa Kivu ya Kaskazini na maeneo ya Goma, siku hizi kuna vita. Yeye kwa kuangalia zile nyaraka akagundua kwamba nyaraka zile angezipitisha, ule mchele, ile shehena ya mchele yote ambao ulikuwa unaingia ulikuwa ni mchele ambao umeharibika na haufai kwa matumizi ya. Kwa hiyo Florence akakataa kupitisha ule mzigo, akaletewa donge akalikataa, akashawishiwa akakataa pia, akatishiwa akakataa. Sifu Yesu Kristo. Ninapotoa mfano wa Kivu ya Kaskazini na nikitaja Goma, bila shaka wengi mnajua nini kilifuata baada ya hapo, si ndio? Alikuwa kikatili sana, kikatili, akaukuta mwili wake tena pale pale forodhani, akiwa tayari amekwisha kuuawa kikatili. Lakini alikufa kikatili kwa faida ya watu wa nchi yake, wasije wakalishwa ule mchele mbovu ambao ulikuwa na madhara makubwa kwa kizazi na kizazi. Ndugu zetu, baadhi yenu wapo watu wa St. Egidio Movement wapo, mliwahi kweli? Kwa hivyo tunawashukuru watu wa St. Egidio walichukua kile kisa na wakakishughulikia kikanisa, yaani kueleza utashi na dhamira ya yule kijana na madhira yaliyompata. Baba Mtakatifu Francisco alipotembelea mashahidi ya Afrika, Central Africa, Sababu alitembelea Kongo na Jamhuri ya Afrika ya Kati, ambayo pia ilikuwa na shida kubwa sana ya kanisa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Alitangaza kisa hiki kwamba huyu kijana ni shahidi wa imani. Na mwaka jana ndio sikumbuki tarehe, ikatoka tamko rasmi kwamba uanze mchakato, yaani udhihirisho ushafika, ushahidi wote, fanya mchakato huo. Kifo cha shahidi ni chepesi sana, mchakato wa kumtangaza mwenye heri Robert Chotes. Hiki ni kisa ambacho kilimkuta yeye katika taaluma yake. Yeye akabeba watu wote wa Kongo katika moyo na akatoa sadaka kwa ajili ya watu wa Kongo. Leo hii tunamshangilia kama shahidi wa imani, kijana wa Katoliki ambaye alijitolea kwa ajili ya usalama wa nchi yake na amani kwa Kongo. Ninyi hapa ni Wakatoliki wa Matano, sivyo? Kwa hiyo inabaki kwetu kama changamoto, Mtakatifu Paulo anasema. Tunatambua kwamba kila tunachokifanya tunafanya kwa moyo wa Kristo, kwa ajili ya Kristo, kwa kumpatia Mwenyezi Mungu sifa hizi na utukufu, lakini kuleta furaha na amani kwa wanadamu. Siku Yesu. Kwa libaki swali, fikiria tu kwenye taaluma yako na kwenye wajibu wako, kama uko katika nafasi ya kuwa kama huyu kijana ama katika namna nyingine. Kwetu tunamtumia kama mfano wa kuigwa wa zama zetu hizi kwa vijana ambao wako maofisini na wanaofanya kazi kadha wa kadha za kitaaluma.
Hata kwenye halmashauri za walei maparokiani
Ndio mnamtumia.
nasema tatizo, hata kwenye halmashauri watu wananunua kiwanja milioni 900 square mita 80.
Alafu kwenye kamati ya ujenzi mpo wanataaluma. Alafu wanataaluma wengine ndio mnachochea kabisa. Kwa hiyo Baba Mtakatifu anakazia ile sehemu tuliyoisikia hapa ya Warumi. Anasema jamani, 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 hakuna cha kututenga na upendo wa Kristo, kiwepo hapa duniani, kiwe kinachoonekana, kiwe kisichoonekana. Mbili. Tatu, kiwe kimefifishwa, yaani cha siri, au kimewekwa wazi. Moja, anasema hakuna cha kututenga, kiwe cha hapa duniani au sio cha hapa duniani. Mbili, kiwe kinachoonekana au kisicho. Tatu, kiwe kimewekwa kwa siri au kimewekwa wazi. Nne, kiwe kinadhihirika ama hakijadhihirika, yaani kimekwisha kufunuliwa ama hakija kufunuliwa. Anasema hakuna hata kimoja cha kututenga na upendo wa Kristo. Anasema tuogope maneno ya Paulo aliyosema, hata malaika, simesikia hapa eh? Hata malaika hawana uwezo kututenga na upendo wa Kristo. Sasa sisi katika taaluma zetu ni kipi ambacho kinatuingia kwenye ushawishi tukikifanya ama tulikifanya cha tutenga na upendo wa Kristo? Vyote haviwezi kututenga na upendo wa Kristo. Anasema ukitambua hilo, ukionja hiyo maana yake hiyo, ndio utaelewa ya sababu ya mahujaji katika kwamba hakuna jambo lolote kamwe litakalo kuyumbisha katika taaluma yako kwa kuhaisha imani yako, kwa sababu kanisa letu limejengwa juu ya misingi hiyo ya imani na limekuzwa na kulelewa.
Maisha yetu.
Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Neno wa Mungu akatoa mwili
akakaa kwetu.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombe. Mzazi mtakatifu wa Mungu,
tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele wape Bwana,
na mwanga wa milele waangazie,
wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina. Nataka kuambia unaweza ukaendelea kwa sababu hapa ni maswali na majibu.
Kuelekea mwaka wa Jubilei, kuishi mwaka wa Jubilei, tunaalikwa pia kumtazama Kristu kama ni kinga. Kristu ni kinga. Waraka ule wa mwaka wa Jubilei unatuambia kwamba maisha ya mwanadamu una mapambo mawili daima. Katika maisha yetu yote kila siku tunapambwa na mapambo mama mataji mawili. Taji la kwanza ni taji la furaha. Taji la pili ni taji la huzuni. Hakuna mwanadamu ambaye ana kinga ya kutokufurahi na hakuna mwanadamu ambaye ana kinga ya kutokuwa na huzuni. Paulo mtume anajua kwamba maisha yetu yapo katika hatari ya kujaribiwa na kupewa tuzo. Ya kujaribiwa na kupewa tuzo. Kujaribiwa kwetu na kupewa tuzo kwetu ndiyo kuna define, ndiyo kunaelezea upendo wetu kwa Mungu, lakini hasa upendo kwa wenzetu. Watu wanaotuzunguka aidha watatupatia furaha au watatupatia huzuni. Sema hii ni bayana kabisa. Ndio maana sema wahenga wanasema kwenye wivu kuna upendo na kwenye upendo, si ndio eh? Wivu unaleta simanzi, sivyo? Na upendo unaleta furaha. Hiyo maisha yetu yapo hiyo. Lakini haya Baba Mtakatifu Francisco anasema ni mafumbo ya kimwili ambayo wakati fulani yanatuyumbisha. Hayo mapambo mawili hayo ni mafumbo ya kimwili ambayo wakati fulani pia yanatuyumbisha. Tunu hizi za dunia, kama ni tunu au mafumbo hayo ya furaha na huzuni, yawe nguvu pia kutusaidia kuishi mwaka huu wa kijubilei, kwa sababu kwenye furaha na kwenye huzuni ndani ya mwaka wa kijubilei twaonja tena mafundisho ama fumbo la kutusaidia kupita katika hivyo vishawishi vya furaha na huzuni, kumpitia Paulo mtume. Baba Mtakatifu kwenye waraka huu ameenda na Paulo mtume walau sehemu kubwa sana, lakini hasa waraka huo huo mmoja tu ndo ameutumia mara nyingi. Anasema tena tutafakari waraka wa Paulo mtume sura ya 5 aya ya 3 hadi ya 4, ambayo inasema, ninaanzia katikati. Nirudie tena. Waraka kwa Warumi sura ya 5 aya ya 3 hadi ya 4. Anasema, wala si hivyo tu, na tufurahi katika dhiki pia, tukijua kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni moyo wa matumaini au ni tumaini. Sijui mmeelewa hiyo pattern? Paulo anasema tufurahi katika dhiki pia. Sisema kule tufurahi kwa kila jambo kwenye kwa Wathesalonike, si? Anasema tufurahi katika dhiki pia, sababu dhiki ikitupata, shida ikitupiga, mahangaiko yakituchapa katika maisha yetu, kuna kitu kinaibuka mbele yake. Yaani mahangaiko yetu yakituchapa kwa namna ya pekee, hatuishi tu katika mahangaiko, tunapata saburi. Yaani unaonekana wewe ni mtu wa saburi. Na saburi kazi yake ni kuleta uthabiti wa moyo, kuwa na moyo wa ujasiri, sio kukata tamaa. Na moyo wa ujasiri ndio unasema hili nalo litapita. Tumsifu Yesu Kristo. Akina mama, somo hili linaeleweka? Akina mama, somo hili linaeleweka? Ndio. Mungu awabariki sana, zidi kustawi na kutabiri. Wasichana, Mungu na wasichana, wakina dada, somo hili linaeleweka? Ndio. Wasichana siku hizi wanakimbilia kwenye status. Ingia kwenye status kule tunaona kabisa leo huyu dada ameshavuka. Jamani kabisa kuna jumbe nyingi sana zinatumwa pale. Kwa wanaume ndivyo tunalelewa hivi, eh? Si ndio? Ambao katika miaka si ndio kijana wako wewe mwanaume jikaze, si? Hata kama anaumia, wewe mwanaume jikaze, vumilia bwana. Sasa hata hii pia unalalamika. Hata hiyo tu kidogo unalia. Wengine nani amekupiga? Nani kapigana? Kwa hiyo mtashinda tu, si ndio? Yaani matumaini kwamba nitashinda tu baadaye. Kwa hiyo formation yetu inatupeleka katika sehemu neno hili la Paulo. Pengine ndio maana Paulo ameandika sisi ni mwanaume pia, inawezekana. Lakini kwa kina mama ni mtihani kidogo. Sasa namna hiyo ya mtihani hiyo ndio itufanye na sisi kuweza kuishi mwaka wa kijubilei. Juzi nilikutana na shemasi mmoja, shemasi wa kudumu nilikuwa naye. Nikamwambia, wewe kwa nini umekuwa shemasi wa kudumu? Akasema sikujua nini sababu yake, lakini nilijisikia nina wito ndani mwangu. Ni Mjerumani. Akasema kwa hivyo nilivyokuwa na wito ndani mwangu tangu nikiwa mdogo nilikuwa nampenda sana Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kwa hivyo nikafanya safari, nikaenda mpaka Asizi, nikatafuta siku 3 za kutafakari juu ya wito wangu. Nasema nikashtuka ajabu ya pekee, kumbe Francisco wa Asizi alikuwa shemasi. Si mnafahamu kwamba hakuwa padre, alikataa kuwa padre, sivyo? Kumbe alikuwa shemasi. Sasa kumbe na mimi ule wito sasa ndio ukamea zaidi wa kubaki kuwa shemasi kama Mtakatifu Francisco wa Asizi. Kwa jinsi alivyovumilia, lakini mwishoni kabisa alijua hiki nilichokuwa nacho ndio kitanipeleka mbinguni. Kwa hiyo naye akabaki hivyo hivyo. Wakina mama oye. Kumbe Paulo anatuambia kwamba majaribu hayakosekani, lakini majaribu yanapita.
Dhiki hazikosekani katika safari ya kijubilei na katika wajibu ninaofanya kama mwanajubilei Mkatoliki kwenye taaluma yangu ama taaluma nilizofanya. Dhiki hazikosekani, lakini dhiki nazo zitapita. Atakayefaulu kusonga mbele katika safari ya jubilei ndio huyo tunampa hadhi ya kuwa hujaji katika au hijaji wa matumaini. Ukiwa legelege, safari itaishia njiani. Maana yake hutovuna chochote katika safari hii ya jubilei ya hija mwaka huu. Sasa ndugu zangu, nakimbia kimbia ili walau tupate muda tu kidogo tena wa kuongea. Nimeacha vitu vingine vingi vingi hapo njiani. Naomba nimalizie kwa hitimisho la mwisho katika mada yetu ya leo. Baba Mtakatifu ni kuishi mwaka wa jubilei anaposema dunia malimwengu. Dunia malimwengu ipo kwenye hiyo hati, lakini ukipata nafasi ya kuona kitabu hiki ndio ambacho nilikuwa nakisemea. Kitabu hiki kinasema A Lenten Journey to Compassion on the Road to Nineveh. Sasa huku kidogo kuna masimulizi ya Yona na masimulizi ya Musa yapo. Ingawa sio kwenye maana ambayo nilikuwa nimeanza nayo. Maana ambayo nimeanza nayo kwa nafasi katika kitabu kinaitwa His Silence Steps. His Silence Steps. Utaona kule vizuri kabisa naelezewa kuhusu taaluma na safari ya kuwakomboa wanadamu ambayo alifanya Musa kwa namna hiyo. Sasa humu hiki kitabu kimeandikwa na Cardinal Robert Sarah, tunamfahamu, mshawahi kumsikia, rafiki mpendwa wa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16. Hata dedication yake pia ameandika kwa huyo huyo. Dedication ya kitabu hiki to Pope Benedict the 16th, courageous witness of Christ, who confirms daily that intellectual rigor is necessary to love and to believe in the world undergoing a civilization crisis. In a world undergoing civilization crisis. Lakini mmeelewa maana ya ujumbe huo. Amekidedicate kwa Baba Mtakatifu Benedikto wa 16 ambaye alikuwa ni mmoja kati ya ma intellectuals wa zama zetu ndani ya Kanisa Katoliki. Tunatamani, tunaomba sasa hivi atangazwe kuwa mwenye heri, sivyo? Yaani ifike ule wakati tunaamini kabisa atangazwe kuwa mwenye heri, tuna nafasi na sisi kuanza kumshangilia mwenye Baba Mtakatifu na mwalimu wa kanisa, maana alikuwa ni mmoja kati ya intellectuals wa maana kabisa ndani ya kanisa. Ndio alikuwa rafiki yake na Kardinali. Ameandika kitabu kingine, In the Depth of My Heart, akaandika kwa pamoja kwa kushare. Sasa humu anasema Baba Mtakatifu Benedikto alionya mara kadhaa kwamba watu wa magharibi wanafanya kosa la kijamii kwa sababu ya maendeleo ya taaluma na teknolojia. Kosa la kijamii la kumweka Mungu pembeni na kuamini katika taaluma na maendeleo ya teknolojia. Kosa hili la kijamii linawafanya wawe watumwa wa malimwengu, ama kuingia katika utumwa wa malimwengu. Ndio hapa anasema, angalia mifumo ya shughuli zote za kibinadamu, anza katika mifumo ya kielimu, mifumo ya kisiasa, mifumo ya kiuchumi.
Na ndio wanasema hao wazee wawili pia ndio mfumo pia wa wanadamu halisi. Sasa ilikuwa ni magharibi wakati ule, lakini kwa sasa hivi magharibi peke yao inaambukiza dunia nzima, sivyo? Dunia nzima. Kila mtu anasema tutapata nini? Yaani kwa nini? Haififishi kwamba kiu ya maendeleo ni kitu cha msingi kwenye maisha, sivyo? Lakini hatari anasema ni ile crisis ya kutokuona thamani ya mwanadamu. Sasa tangu mwanzo tulisema kwamba safari ya hujaji ni kupeleka nia zake yeye, kubeba pia nia za watu. Kama huyu mtu mwingine hayupo pembeni yako, doesn't exist huyu mtu mwingine, utampeleka nani kwenye safari yako ya hija? Matumaini yako yatakuwa kwako wewe katika mantiki hii, itafifia hiyo safari. Ndio Baba Mtakatifu Francisco anasema kama tunaingia kwenye safari hii ya matumaini, sisi ambao tunaitwa mahujaji wa matumaini, tuone sababu ya kuweka mizani linganifu, mlingano kati ya materialistic attitude na humanity attitude, kati ya material wealth na mpendwa jirani. Tunamweka katika nafasi yake, mizani yake. Tukifaulu hapo, tutakuwa sababu ya kuendelea na safari. Tumefupisha kwa kutosha kabisa, ili walau wale tunaoanza kuona mimi nimekuwa gurumale naambia redio, mimi nimeanza kusinzia, waache sasa kusinzia. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine katika maswali na hoja na kuhojiana tutaendelea ambao tumebaki hapo katika hiyo mada yetu ya siku. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Niruhusu sasa vijana.